Naam, na kwenye kilimo biashara ni kwamba kwa kawaida ufugaji wa nguruwe unahusishwa na uchafu, lakini sasa baadhi ya wafugaji katika kaunti ya Kiambu wamebadili mkondo huku sasa wakizingatia usafi katika kuwafuga wanyama hawa. Denis Otieno ametuandalia taarifa hii kwenye Kilimo Biashara juma hili.
Miaka 5 iliyopita, Rachel Kuria aligura kazi ya uhasibu na kujitosa katika ulingo wa kilimo.
Niliangalia kalenda yangu ya kila siku, nikaona kuna vile nimewachilia pande moja na siwezi ipatia wakati wangu wote kama bado niko committed mahali pengine.
Aliapa kutorudi nyuma na pamoja na mumewe waliwekeza shilingi milioni 1 na kuanza ufugaji wa nguruwe katika shamba hili lililoko eneo la Ndarasha mjini Juja, kaunti ya Kiambu. Tunavutiwa na jinsi mfugaji huyu anawatunza nguruwe wake. Hapa ni usafi tu ndio mtindo anaofuata mara tatu kila wiki ili kuhakikisha mifugo wake wanakaa kwenye mazingira bora.
Nilitaka niweze kuonyesha watu the other side of nguruwe ni wanyama wasafi na si lazima wakule takataka.
Rachel amezingatia mambo matatu hapa ambayo yamemwezesha kufanikisha ufugaji wake. Kwanza, ametilia mkazo matumizi bora ya maji kwa kuwekeza katika mifereji hii maalum ambayo hutoa maji pindi yanaponywewa na nguruwe. Mbali na kudumisha usafi, mifereji hii imepunguza gharama ya maji kwa zaidi ya 70% ikilinganishwa na maji yanayowekwa kwenye karai.
Nguruwe inakunywa maji safi. Kama kuna kumwagika kwa maji inakuwa imepungua kidogo, so tunapunguza hiyo kupoteza maji mingi mingi.
Mifereji hii inauzwa kwa shilingi 250 tu na inaweza kudumu milele iwapo hayataharibiwa na wanyama hawa. Pili, kwa kuwa eneo hili ni la joto kali, mahala ambapo nguruwe wake wanalala imeundwa kimahususi ili kudhibiti hali hii.
Ilijengwa venye imelala kidogo na ikawacha ventilation huku kando na kando, venye hewa inaingia na inatoka.
Yote haya yamemwezesha kumudu ufugaji wa nguruwe katika mazingira safi na kuondoa dhana kuwa wanyama hawa ni wachafu. Rachel amefanikiwa kuongeza idadi ya nguruwe hapa kutoka watano mwaka wa 2016 hadi zaidi ya 200 hivi sasa. Denis Otieno, Runinga ya Citizen.